Kocha gani ambaye hakai muda mrefu ndani ya Simba, Yanga na Azam? Hizo ndo timu kubwa bwana, tuzungumze hizi. Nitajie kocha ambaye hata Christmas hafiki watamtimua, ni kocha gani? E bwana, kama ambavyo tunafahamu ligi imeshaanza na mambo mengine yanaendelea, lakini kikubwa sana ni kwamba masuala mazima ya usajili yameshamalizika, maanake usajili umefikia tamati kwa maana ya tarehe 15 mwezi wa 8 ilikuwa ni mwisho wa usajili. Sajili gani ambayo kwako ilikuwa ya moto sana? Sajili gani ambayo kwako imetingisha sana? Kuna sajili ambazo unaweza ukasema ni sajili ambazo zimetamkwa sana, zimezungumzwa sana, zilikuwa nasubiriwa sana. Tukianza na ile sajili ambayo imekwiva na ikafanikiwa, ni usajili upi ambao kwako ulikuwa wa maana sana kwenye klabu kubwa, mfano Yanga na Simba, Azam? Ni usajili gani ambao umezungumzwa kwa kiwango ambacho umesema kweli huu usajili umezungumzwa sana? Lakini ni usajili gani ambao ulikuwa na maana sana kwenye kwako ukiangalia na misimu mingine? Ni usajili gani ambao kwako umekuwa una maana? Unajua kuna ile usajili mkubwa alafu usajili una maana, lakini usajili upi ambao ulikuwa wa hovyo sana ambao umeushuhudia? Unaweza ukasema katika sajili ambazo nimezishuhudia msimu huu wa 2026 27, usajili huu ni usajili wa hovyo sana, hata kabla bado hujafanya kazi, lakini ulikuwa usajili wa hovyo sana. Lakini pia nataka uniambie ni klabu gani ambayo unahisi pengine imefanya vizuri sana kwenye sajili zake, zile ambazo kwako imekuridhisha, ukiachana na ushabiki na mapenzi ambayo uko nayo, kwako binafsi ni klabu gani ambayo imesajili unasema yes, Simba, Yanga, Azam? Lakini ukizitaja Simba na Yanga na Azam, kama una klabu nyingine ambayo ni ndogo pia unafikiri imesajili vizuri, na uniambie. Lakini kwenye timu hizo ndogo ni klabu gani ambayo ni timu gani ambayo unafikiri imemsajili mchezaji mzuri, hata kama sio mchezaji ule sio mchezaji mkubwa, lakini hizi timu ndogo. Lakini ni timu gani ambayo unahisi usajili wake ni wa hovyo kabisa, pengine unatarajia kuona timu hiyo ikishuka daraja kwenye usajili huu ambao umeshaisha? Lakini unafikiri ni mchezaji gani katika hao ambao unawaona sasa hivi ambao wamesajiliwa sasa hivi huenda mwisho wa msimu 2027 26 27 msimu unaisha, tunasema huu ni top scorer. Kwako wewe ni yupi? Ni yupi ambaye anaweza kawa MVP katika msimu wa 2026 27? Lakini ni yupi ambao unafikiri ataboronga, yani atoboi, yani msimu wa 2026 27 hamalizi msimu, nusu msimu tu itabidi waachana naye. Nitajie mchezaji kutoka ndani ya klabu ya Simba ambao nafikiri 2026 kwenye dirisha dogo atafunguliwa milango, hataweza hata kama amesajiliwa, kuna kumpa muda, lakini uwezo wako unasema kabisa huyu hawezi kufanya chochote. Hebu niambie ambaye hatoboi, lakini niambie ambaye amesajiliwa unahisi kabisa ndani ya klabu ya Simba basi atafanya vizuri sana na uhakika huyu atatoboa, huyu atawaprove watu wrong. Lakini hivyo hivyo nenda kwa upande wa Yanga, yule ambaye amesajiliwa unasema huyu amesajili tu dirisha dogo tu wanamtolea dirishani, hana kitu kipya chochote. Hebu tuambie katika hawa ambao wamesajiliwa, hata kama hawajacheza au na michezo michache, vyote hivyo inaweza kawa, lakini hebu tuende moja kwa moja, ni mchezaji gani ndani ya klabu ya Yanga unahisi atakuwa top scorer? Nitajie hapa, we ingia, zungumza, sema bwana, nayemuona anaweza kuwa top scorer ni huyu. Yote katika yote, kocha gani ambaye hakai muda mrefu ndani ya Simba, Yanga na Azam? Hizo ndo timu kubwa bwana, tuzungumze hizi. Nitajie kocha ambaye hata Christmas hafiki watamtimua, ni kocha gani? Kuna kocha bila shaka ambaye hatakaa muda mrefu. Kuna kocha Steve Barker wa Simba, muda wowote wakati wowote. Nataka uniambie ni lini ambapo unafikiri atafika, labda miaka mingapi? Kuna kocha wa Young Africans Manqoba Niti, Manqoba Niti, unafikiri atakaa muda gani ndani ya klabu ya Young Africans? Wakati wote ambao unafikiri, je, atakaa mwezi mmoja, miezi mitatu, miezi 6 au muda gani? Lakini kuna Florent Ibenge wa Azam FC, unafikiri atakaa mpaka muda gani? Hebu tuambie kama unafikiri kuna kocha katika makocha hao watatu hatoboi ndani ya afiki dirisha dogo katikati hapo wanamtimua, wewe tuambie hapa kwenye comment. Mimi naitwa Lugano Israel. Wakati tunaendelea kuzungumza kuhusiana na makocha, tutakuja kukupa kitu kingine hapo baadaye. Mpaka wakati mwingine.